الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة. صدق الله العلي العظيم. Katika mlolongo wa darsa zetu tulizoziita hijja na umra katika kitabu na sunna, Mwenyezi Mungu ametupa taufik ya kuweza kufika leo hii katika halaka yetu na katika kikao chetu cha nne. Taban, kikao cha kwanza na cha pili na cha tatu, vikao hivyo vyote tulizungumzia haram na mji mtakatifu wa Makka, na tumesema ya kwamba kwa nini tuanze kuzungumzia habari za mji wa Makka. Moja ya sababu tumesema kwamba ndugu zetu mahujaji, na Mwenyezi Mungu atupe nguvu, atupe uwezo sote kuweza kuhudhuria na kutekeleza ibada kubwa hii ya hija insha Allah. Tumesema kwamba mji ambao ibada hii kubwa inafanyika ni mji mtakatifu wa Makka, na tukasema ya kwamba litakuwa ni jambo muhimu kwa ndugu zangu mahujaji watakapohudhuria Makka huku wanaujua thamani ya mji wa Makka. Kama hawatambui thamani ya mji wa Makka na hishma ya mji wa Makka, huenda wakaenda Makka wakaiona Makka ni kama vile Tanzania, ni kama vile Dar es Salaam, au ni kama vile Kigoma kwa ndugu zangu Waha. Kwa hivyo ni muhimu tukaitambua Makka, tukaanza kwa majina ya mji wa Makka ndani ya Quran na katika Sunna, tukazungumzia vile vile faida za majina ya Makka. Sasa katika kikao chetu cha nne niko bado pale pale kwenye faida, faidatu haula asma'i Makka, faida kuhusu majina ya mji wa Makka. Lakini faida hii leo nitaiangalia katika riwayat za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ale kwa kupitia wajukuu zake na makhalifa wake Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Asma'u Makkah fi riwayat. Ushira fi riwayati ahli albayt alayhim assalam ila khamsata asma lihadhihi al-ard al-muqaddasa. Ukijaribu kuzisoma hadithi hususan zilizopokelewa kutoka kwa Ahlul Bait wajukuu wa Bwana Mtume, riwayati zimetaja majina matano maa dhikri sababi tasmiya. Vile vile riwayati nazo zimetaja kwa nini mji wa Maka umeitwa kwa majina hayo. Majina hayo katika hadithi ukiziangalia ni majina matano. Jina la kwanza ni mji wa Makka, ni jina Makka. Hili jina la kwanza. Na tumezungumza kwa nini mji huu umeitwa Makka, na riwaya zinatuambia ya kwamba imeitwa Makka kwa sababu tofauti ambazo sipendi nizirudie, lakini nitazitaja baadaye kwa ufupi. Lakini napenda vile vile nisome vitabu vya Waislamu wengine, na napenda nikumbushie ya kwamba darsa yangu hii ninayoitoa kuhusu hija ndani ya Qur'ani na Sunna haihusiani na Ushia. Darsa hii inahusiana na hija kwa Waislamu wote. Kwa hiyo hadithi nitakazo zinakili na vitabu nitakavyo vinakili ni vya Waislamu wote duniani, pasi na kutofautisha huyu ni Sunni, huyu ni Shia. Bali nimewaeleza ndugu zangu mahujaji watarajiwa ya kwamba hakuna hija ya mashia wala hija ya masuna. Hija ni hii moja. Mahujaji wa Tanzania watakapoondoka kwenye uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere ulioko hapa jiji la Dar es Salaam, moja kwa moja watafikia kwenye mji wa Madinatul Munawwara, mji uliozikwa mwili wa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Watanzania watakaofikizia Madina, nia yao ya hija na ibada yao ya hija ya umra tamattu itaanzia kwenye msikiti unaitwa Masjidu Shajara. Hapo ni masuni, ni mashia, ni wakata suruali, ni watu wa dhikri, ni watu wa Kadiria, ni watu wa Nakshabandia, ni watu wa Dandarawia, ni watu wa twarika zote za kisufi, wote watakwenda mahala hapo. Kwa hiyo hatuna hija ya kishia wala ya kisuni. Hii lazima niiweke wazi. Sasa napenda leo ninakili maneno ya Muhibbuddin Tabari wakati akitaja mji wa Makka, kwa nini umeitwa Makka. Shekhe huyu mkubwa wa Kisuni amenakili kauli nne kwa nini Makka imeitwa Makka. Sasa mimi nitanakili kauli moja tu, kwa sababu nyingine tatu zote zinafanana na zile zilizopokelewa kutoka kwa Ahlul Bait alayhimus salam. Anasema moja ya sababu imeitwa Makka liannaha yaummuha nnasu min kulli makan fakaannahum tajdhibuhum ilaiha. Muhibbuddin Tabari. Muhibbuddin Tabari anasema kwa nini mji wa Makka umeitwa Makka? Anasema kwa sababu watu wote duniani wanaifanya Makka ndiyo kibla chao, ndiyo imamu wao, ndiyo mahala wanapoelekea. Hii haitofautishi watu wote duniani, Waislamu wote duniani Awe ni mfuasi wa Shafi', awe ni mfuasi wa Malik, awe ni mfuasi wa Ibn Hanbal, awe ni mfuasi wa Zaidia, awe ni mfuasi wa Ibadhia, awe ni mfuasi wa Shiia, hao wote imamu wao, kibla chao, mahala wanapoelekea kwa ajili ya ibada ni Makka. Sasa Makka, fakaannahum tujidhibuhum ilaiha, yani ile Makka ilivyo kana kwamba inawavuta, inasmaku, inawavuta waumini. Sawa sawa, eh? Nyote hapa mnatamani kila mtu apate pesa ende Makka. Sawa sawa sawa. Mnasimama hapa kwenye swala zenu tano mnaelekea Makka. Sasa mnatamani hapo mnapoelekea siku moja umwe umefika, kumbe tunapoelekea ni hapa. Raha iliyoje! Inshallah Mwenyezi Mungu atatupeni sote taufiki kuweza kuhudhuria sehemu hiyo. Kwa hiyo imeitwa Makka, ni mahala pa kuelekea watu wote. Nimezungumza katika vikao vyangu kwamba ibada ya hija kuanzia mwanzo mpaka mwisho, Mwenyezi Mungu alivyoitengeneza na alivyoiumba na alivyoielekeza, imetengenezwa kimfumo wa umoja wa Waislamu. Peke yake ibada ya hija ingekuwa ni sababu ya Waislamu kuacha tofauti zao na kuwa kitu kimoja, to be unit, na kuwa kitu kimoja. Hebu niambieni, ni Muislamu yupi duniani, awe Suni, awe Shia, awe Ibadhi, awe Zaidia, awe Ansaru Sunna, anaposwali anaelekea isiyokuwa Maka? Yupo? Sasa sababu ya kugombana ni nini? Kumbe nyote mnaposwali mnaelekea mahali pamoja. Sasa ibada ya hija imetengenezwa ni darasa la kuifanyia kazi ile aya inayosema wa'tasimu bihablillahi wala tafarraqu, kamataneni nyote na kamba ya Mwenyezi Mungu. Muhibbuddin Tabari anasema moja ya sababu za mji wa Maka kuitwa Maka ni kwa sababu watu wote mahala wanapoelekea na kibla chao na kiongozi wao ni Maka. Maka inawavuta waumini wote, kila mtu anapenda kwenda. Na mimi ninaamini tena imani ya al-almaiyun, naamini imani ya ujuzi na ilmu ya kwamba lau serikali ya wafalme wa Saudi Arabia wangeacha uhuru wa watu kwenda hija kama Qur'ani inavyotaka, na uhakika mahujaji ndani ya ardhi ya Maka tungefika zaidi ya milioni 50, zaidi ya milioni 40. Sote tunasema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Watu milioni 50 ndiyo tungefika. We unaonaje? I want to give me your mind now. Sasa nazungumza na akili yako, nakupa falsafa kubwa ya hija hapa. Hebu naomba uwe makini. Hivi unaonaje hija? Sitaki idadi kubwa, watu milioni 20 wangekuwa wanasimama katika mawanda, katika mawanja ya Arafa, katika mawanja ya Arafa, na pale wanamtaja Mungu siku ile kutwa nzima. Asubuhi yake watu milioni 20 wanakwenda kulala katika ardhi ya Muzdalifa, Mash'arul Haram. Mchana wake Wanaingia Mina, wanampiga shetani mkubwa watu milioni 20. Hivi unaona dunia ingeona vipi nguvu ya Waislamu duniani? Ndiyo pale Ibrahim alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam alipoambiwa hivi ni Mungu, waadhin fi nnasi bilhajj yaatuka rijalan. Adhin fi nnasi bilhajj, watangazie watu wote hija. Hakuambiwa Ibrahimu watangazie wa Tanzania 15. Sawa sawa? Hakuambiwa watangazie wa Tanzania 20, wa Kenya 7. La, adhin fi nnasi bilhajj, wape habari watu wote. Hivi unaona nguvu yetu na wale maadui wa Uislamu wangetuona tuko vipi? Watu milioni 20 tu. Kwa hivyo Al-Imamu Tabari, Muhibbuddin Tabari anasema Makka imeitwa Makka kwa sababu watu wote wanaelekea mahala hapo, na Makka ina tabia ya kuwavutia watu. Napenda haya maneno ya Muhibbuddin Tabari vile vile niyasindikize na maneno ya mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maneno haya yapo kwenye kitabu kinachoitwa Al-Faqih, Man la yahdhuruhu al-Faqih na Al-Mahasin. Al-Imamu al-Baqir, mjukuu huyu wa Mtume, anasema angalia Makka ilivyokuwa mahali pakubwa. Na ndio maana ndugu zangu mahujaji, mnakwenda mahala pazito, sio mahala padogo. Al-Imamu al-Baqir anasema an-naimu bimakkata kalmutahajjidi fil buldan. Haijaeleweka hiyo bado, inataka tuitafsiri kiha hiyo. An-naimu bimakkata, mtu yoyote anayelala Makka, kalmutahajjidi fil buldan, ni kama vile mtu anayeswali swalatu laili, anayeswali swala ya usiku, anayeswali tahajjudi wakati akiwa Tanzania. Jamani, hataki swala watu hivi. Wewe hapa Tanzania ukijikurupusha saa 10 ukapata rakaha zako 11 za tahajjud, ukamuomba Mungu ukamlilia, thawabu unazopata wewe ni sawa sawa na thawabu za alhaji anayekwenda Maka akalala hajaamka kwa ajili ya salatul layl. Unazo habari hizo? Ndio hadithi inavyosema. Umelala usingizi wako, na mashaallah yako baadhi ya magurupu ukisafiri nayo baada ya siku 3 lazima uzidi uzito sababu ya vyakula vizuri. Ala kulli hal, kwa hiyo utazidi uzito, vyakula vizuri, kusimama usiku na lala mpaka alfajiri. Allahu akbar, Allahu akbar, ndio alhaji unaamka. Taban nitakuja kuzungumza alhaji asiache salatul layl, lakini hapa natatolea mfano huo kwamba utalala. Lakini wewe unaelala kwa sababu umelala ndani ya mji wa Maka, thawabu zako kwa usingizi ule ni sawa sawa na huyu aliyopo Kigogo Dar es Salaam akaamka kuswali salatu laili akamuomba Mungu, ndiyo thawabu unazopata wewe. Ni mji wa kawaida huo? Si mji wa kawaida. Haya, napenda vile vile niwasomee maneno mengine kuhusu huu mji wa Makka, uzito wake na ukubwa wa mji huu. Nyote mnatambua ya kwamba Sayyiduna Muhammad amezaliwa katika mji huo. E wallah. Na cha kusikitisha na cha kuliza, nyumba aliyozaliwa Imesambaratishwa, haijulikani. Nyumba aliyokulia vile vile haijulikani, inafichwa, hatuijui. Ndiyo inasemekana nyumba aliyokulia ipo. Ndugu zangu ambao watabahatika kufika Makka, kuna sehemu inayoitwa Suqul Lail, ilikuwa ni soko hapo zamani, wakati huo wa zamani, sio masafa marefu kutoka hapo mpaka kufika kwenye jabali la Abu Qubais. Mahali hapo ipo nyumba imefanywa ni maktaba, ni ofisi. Sasa nyumba hii ndipo alipolelewa Mtume. Hii ni nyumba ya Abu Talib, lakini mabwana wanaficha. Lakini pamoja na kuficha kwao bado hawawezi kufuta, lakini wamefanya ni ofisi, na sijui kama ipo mwaka, maana kila mwaka mambo yanabadilishwa na kuchafuliwa. Lakini mahama yakun, nyumba aliyozaliwa Mtume mpaka leo imesambaratika, lakini sehemu hii aliyoishi ipo na jina lake lipo vile vile, na inshallah mahujaji watarajiwa, Mungu akitupa taufiki, tutatembelea sehemu hiyo, tutakwenda kumzuru Mtume mahala hapo alipozaliwa na alipokulia, panapoitwa Al-Hajjun au Shi'bu Abi Talib. Takuja kueleza la kusikitisha, ardhi hiyo leo imefanywa kitu gani. Sasa Mtume amekulia hapo. Nyote mnakumbuka ya kwamba Mtume alitolewa katika mji ule, alifukuzwa, akataka kuuawa, ikabidi akimbie. Wakati Mtume alipotoka Maka, angalia Maka ilivyokuwa mji mzito. Alipotoka Maka, kana waqifan bilhazura, alikuwa amesimama mahala Maka panaitwa Hazura, fi suqi Makka, sehemu hiyo ni katika soko la Maka. Mtume akisema maneno haya yafuatayo: wallah innaki la khairu ardillah, wewe Makka la khairu ardillah, ndiyo bora zaidi, ndiyo bora ya ardhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna ardhi bora, basi wewe Makka ni ardhi bora. E wallah. Lakini kwa nini Makka isiwe bora wakati Abdu Manaf yuko pale, Qusay yuko pale, Abdul Muttalib yuko pale, Abu Talib yuko pale, Abdullah alikuwa pale, Aminatu bintu Wahab alikuwa yuko pale, na Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa yuko pale.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wewe Maka ni khairu ardillah, ni bora ya ardhi ya Mungu. Sio bora tu, hadithi inasema, na maneno haya ni kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na yamenakiliwa kwenye vitabu vya Kisuni na ndugu zetu Mashia vile vile, Musnad Ahmad ibn Hanbal, Sunanu Darimi, ni vitabu vya Kisunna hivi vyote, Mustadraku ala Sahihain, Tafsiru Tabari. Hadithi inasema wa kana waqifan bilhazura fi suqi Makkata, wallahi innaki la khairu ardillah wa ahabbu ardillahi ila Allahi azza wa jalla. La ilaha illa Allah. Si kwamba ni ardhi inayopendwa na Mungu tu, ni bora ya ardhi ya Mungu, la, ahabbu ardillah ni katika ardhi zinazopendwa ni Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Ahab, katika ardhi zinazopendwa mno ni Mungu ni ardhi ya Makka. Ahabbu ardillah. Mtume anaiambia Makka, walaula anni ukhrijtu mink ma kharajtu, ma kharajtu, na lau si kwamba mimi nimetolewa nimefukuzwa, nisingetoka hata siku moja. Mtume amesimama anaiaga Makka, anaiambia maneno hayo, wewe Makka Ni bora ya ardhi ya Mungu, ni ardhi inayopendwa na Mungu kuliko ardhi nyingine yoyote. Na lau si mimi kutolewa katika ardhi hii ya Makka nisingetoka hata siku moja. Mtume anaiondoka ardhi ya Makka wakati alipotishiwa kuuawa ni mushirikina wa Makka. Kwa hivyo tumesema ya kwamba majina ya Makka katika riwayati ni matano. Jina la kwanza ni Makka, jina la pili ni Bakka. Taban vile vile tumezungumza kwa nini ardhi hii ya Makka imeitwa Bakka. Katika riwayati tumeweza kuzitaja, lakini nitapenda nisome riwaya moja mbele zenu iliyopokewa kutoka kwa al-Imamu Sadiq, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hadithi hii inasema, wujida fi hajar, iliwahi kuonekana kwenye Hajarul Aswad. Nyote mnatambua ya kwamba liko jiwe linaitwa Hajarul Aswad, na jiwe hili liko moja ya ncha au moja ya kipembe cha Al-Kaaba, moja ya kipembe cha Al-Kaaba. Ukishamaliza kipembe kinachoitwa Ruknul Yamani, unasota nacho, unasota, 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 ukifika hapa ndiyo lipo Hajarul Aswad, jiwe jeusi. Taban nitakuja kuzungumza kuhusu Hajarul Aswad na kulibusu na kulishika, lakini nataka niwaeleze mahujaji tu kwamba malengo yao yasiwe kuligusa Hajarul Aswad, hususan wakati wakifanya tawafu. Watu wengine wanapoizunguka Al-Kaaba wao wanaona malengo makubwa, huwezi kukubaliwa ibada yako mpaka ukafanyaje? Ukaguse Hajarul Aswad. La, Hajarul Aswad utaigusa baada ya kumaliza nini? Baada ya kumaliza ibada yako ya hija. Hii pointi muhimu. Lakini nukta muhimu zaidi, mahujaji watambue ya kwamba kusukumana na kuvutana na watu ni jambo linalopelekea haramu. Hii ni pointi muhimu ya mahujaji kuitambua. Ni makosa makubwa mahujaji kutambua ya kwamba ukipigana kibega na wenzako na kusukuma wenzako ndio wewe ibada yako imekuwa sawa sawa. La, it is wrong. Makosa makubwa. Na hili napenda mahujaji wa Tanzania wasisifike nalo. Mahujaji wa nchi za Afrika Magharibi kama vile Nigeria na wengine wanakosa vikao vya seminar kama hivi. Wao wanaona kupigana vikumbo na kutumia nguvu na ubavu ndiyo wewe umekubaliwa hija. La, ndio umeharibu hija Sheikh, sio umekubaliwa hija. Alhaj, moja ya sifa anayotakikana kusifika nayo ni ustaarabu. Sijui mnanielewa eh? Nimetumia neno la Kiswahili fasaha kabisa. Wandengereko wananielewa hapa. Ustaarabu, moja ya sifa ya alhaj. Hakikisha alhaj humuudhi mwenzako. Kwa nini? Idhaul mu'mini haram. Kisukusuku kimpiga mwenzako unaonyesha wewe ndio unajua, eh? Si ndio? La, makosa makubwa. Makosa kwamba unaweza kupiga visukusuku, unaonyesha ubavu uliokuwa nao. Sijui wako watu Sheikh, mashaallah, Mwenyezi Mungu amewapa nguvu za mwili Sheikh, anakutia kibega hapo atapita tu. La, makosa makubwa. Alhaji uwe na sifa ya ustaarabu. Hajarul Aswad sio lazima kulibusu, sio lazima katika, sio lazima. Ukipata taufik, kama utaweza kwenda pasi na kuwavuta wenzako na kuwasumbua wenzako, nenda kalibusu Hajarul Aswad, ulishike, ulibusu, umuombe Mungu, alhamdulillah. Lakini isiwe ndio fikira yako na ibada yako yote lazima nikaliguse. Hakuna lazima kuligusa.
Na kama utataka kuligusa, basi jitahidi ndugu yangu Alhaji, fanya tawafu yako kwanza. Baada ya kumaliza tawafu ndiyo anza mkakati wa kufanyaje, wa kwenda kuibusu Hajarul Aswad. Lakini nitawaelezeni vile vile wakati nikizungumza Hajarul Aswad kwamba it is not something possible only, sio jambo jepesi tu kwenda na kugusa. Yani ni masala ya ibada mazito haya. Nimewaelezeni kwamba moja ya mimi naogopa shekhe kuigusa Hajarul Aswad. Nataka nikienda kuigusa ninakuwa na yakini na mambo yangu. Moja ya wewe ndugu yangu Alhaj unayetaka kwenda kuibusu Hajarul Aswad, uweke kwenye kichwa chako kwamba Hajarul Aswad ni yaminullahi ala al-ard, ni mkono wa kuume wa Mwenyezi Mungu hapa ardhini. Kitendo cha kwenda kuibusu na kuigusa, unaweka ahadi kati yako wewe na Mungu kwamba hutomkosea tena mpaka kufa kwake. Sasa tuna haja ya kuogopa, tuna haja ya kuogopa. Tuna haja ya kuogopa. Ukenda kuigusa Hajarul Aswad unamwambia hivi Mungu, Mungu sitoongea tena uongo mpaka ninakufa. Sasa ni jepesi hilo jambo. Na simu zilizojaa hizi tunawajua hapa watu. Kwa hivyo kitu tunachokokoteza ni ustaarabu uwepo. Sasa jiwe hili Hajarul Aswad limewahi kuonekana limeandikwa hivi: inni ana Allah, mimi ndiyo Mwenyezi Mungu, dhu Bakkata, mwenye bonde la Bakka, sanaatuha, nimelitengeneza bonde hili la Makka. Nipe vichwa vyenu hapa viwili. Yauma khalaqtu samawati wal ard, siku nilipoumba mbingu na ardhi ndiyo niliutengeneza mji wa Makka. Wa yauma khalaqtu shamsa wal qamar, na siku nilipoumba jua na mwezi ndiyo niliutengeneza mji wa Makka. Wa hafaftuha bisab'ati amlakin haffa, na nikauzungusha mji wa Makka na malaika saba waliouzunguka mji ule wanaulinda na kuuhafidhi. Naomba salawatu. Kuna mji uliozungukwa na malaika wanalindwa hapa Dar es Salaam, Dodoma, Singida? La, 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 la. Mji uliozungukwa na malaika wanaulinda ni Makkatal Mukarrama, ni Makka takatifu ambapo mahujaji watarajiwa inshallah mtahudhuria katika mji huo. Mubarakun li ahliha fil ma'i wal laban. Oh, mkambanga mkono. Riwaya inasema, hadithi inasema mubarakun li ahliha, watu wanaoishi Maka wamebarikiwa kwa kupewa vitu viwili, maji na maziwa hayakatiki. Maji na maziwa. Ala fikra Sheikh, tunapozungumzia Makka tunazungumzia mji ambao ni jangwa na ardhi yake ni milima ya mawe. Ni jangwa na ardhi yake ni milima ya mawe. Lakini wallahi ninawaambieni mahujaji watarajiwa, mtakunywa maziwa kila siku. Maziwa. Maziwa kila siku mtakunywa maziwa. Mtarudi hapa mmenenepa. Na mtakunywa maji ya Zamzam kila mtakapokwenda msikitini, Masjidul Haram. Na ndiyo maji pekee yaliyokuwa na madini zote alizoziumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haijachakachuliwa yale, hayajapelekwa kwenye mashine. Zamzam haijapelekwa kwenye mashine, sijui ikatolewa chumvi kando alafu ikawekwa makemiko. Lakini mahujaji mtakwenda Maka, maji yenu yatakuwa ni maji ya Zamzam, chimbe inayotoka katika ardhi iliyojaa mawe. Asili yake ni Ibrahim na Mama Hajar alayhi salatu wassalam.
Wa Makka yaatiha rizquha min subulin. E wallah, riziki, chakula cha Makka na riziki ya Makka inatoka kila upande, mina a'laha, mina wa asfaliha wathaniya, inatoka juu, inatoka chini, inatoka mipakani, inatoka nje. Hamtokuwa na shida ya chakula wala matunda, kila mnachokitaka mtakula. Na alhamdulillah, napenda kwa kweli niyapongeze baadhi ya magurupu yanayowachukua mahujaji, na nitakuwa mchache wa fadhila kama sikulitaja gurupu la Haji Caravan linaloendeshwa na ndugu yangu Haji Muhammad Jaafar. Mwenyezi Mungu amjaze kheri kwa kweli na gurupu lake. Ni usadikishi wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi kwamba chakula chake kinatoka kila mahala. Msije mkarudi hapa ndugu zangu mahujaji, mlikwenda kule na Haji Caravan mna kilo 50, mkarudi mna kilo 100. Mjue kilo zikizidi mtakumbwa ni balaa la moyo na presha. Lakini hadithi inatueleza bonde hili la Makka vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyolipa baraka na alivyolipa utukufu. Jina la tatu ni Ummul Qura, mama wa vijiji. La ilaha illallah. Napenda nakili haraka haraka tu maneno hapa ya Muhibbuddin Tabari katika maulama wa Kisunna. Yeye ametaja kauli nne. Sisi tumejitaja jana baadhi ya maulama. Kwa nini Makka imeitwa Ummul Qura, mama wa vijiji? Anasema kwa sababu ni a'dhamul qura sha'nan. Ni a'dhamul qura sha'nan, kwa sababu hakuna kijiji, hakuna mji una jambo kubwa, una heshima kubwa, una utukufu mkubwa kama mji wa Makka ambao mahujaji mtakwenda kuhiji. Hakuna mji huo. Na nimesema ikutoshe tu ya kwamba yule atakayeleta amani duniani na kueneza maelewano dunia nzima, na ambaye atakapodhihiri ndiyo kipindi vile vile cha kushuka kutoka mbinguni Isa ibn Maryam au Yesu Kristo, ambaye atashirikiana na mjukuu huyu wa Mtume al-Imamu al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ikutoshe ya kwamba huyu ambaye ndiye atakuja kueneza dunia nzima, mabara yote unayoyajua, Asia, Afrika, Amerika Kaskazini, Amerika Kusini, Latin America na mabara mengineyo, Greenland na mengineyo, yeye ndiye atakuja yaeneza mabara haya yote kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadun. Huyu atadhihirikia wapi? Kudhihiri kwake atadhihiri katika mji wa Makka. Ikutoshe fahari hiyo, pasi na jingine lolote. Muhibbuddin Tabari anasema a'dhamul qura sha'nan, ndiyo ikaitwa Ummul Qura. Mwisho anasema lianna fiha baitullah. Kwisha khabari. Lianna fiha, kwa sababu Maka iko nyumba ya Mungu. Mbona maajabu hayo eh? Hizi nyumba zote ni za nani kwani? Huu msikiti wa nani? Wa anna almasajida, na mnavyomiliki vya nani? Si ni vya Mungu? Wewe una lako shekhe? Huna lako. Vyote uliyokuwa nayo ya Mungu. Lakini nyumba ile peke yake Mungu anasema hii nyumba yangu. Ya Rabbi Mungu, wewe unahitajia nyumba ya kukaa? La.
Yeye hahitaji la makana lahu wala jihata, hana nyumba, hahitaji mahala. Lakini ile Alkaaba ni Baitullah, nyumba ya Mungu. Anasema hii hishma iliyoko Makka ni kwa sababu Makka iko nyumba ya Mungu. Muda hauniruhusu, ningeeleza maneno mengi sana hapa, lakini nawaambia hivi, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, moja ya vitu vinavyoubakisha Uislamu, na Uislamu hautakufa wala hautomalizika muda wa kuwa Al-Kaaba bado ipo imesimama pale Makka. Naomba salawat. Katika majina yake jina la nne ni Al-Bassasa, na tumeeleza maana yake kwa maana kwamba ni mji yoyote anayekwenda kuishambulia Maka kwa dhulma, basi Mungu atamsambaratisha. Na jina la tano la mwisho ni Ummu Ruhm, kwa maana ya kwamba yoyote anaye kwenda pale Al-Kaaba akaipenda Al-Kaaba akawa na Al-Kaaba, basi Mungu atamuonea huruma. Kwa hivyo niseme kwa kifupi tu sababu ya kuitwa Makka, riwaya zimetaja kama nukta mbili ambazo tumezishiria jana. Ya kwanza ni kwamba ardhi imetawanywa chini ya Makka na ndiyo mahala watu husongamana. Na maana nyingine imeitwa Makka kwa sababu imechukuliwa kutoka kwenye kupiga minja na kupiga makofi, ambayo ni mambo Waarabu wa kijahilia walikuwa wakiyafanya wakati wakiitembelea Al-Kaaba. Na tumesema vile vile imeitwa Makka, Bakka katika riwayat, kwa sababu tumelizungumza kwenye riwaya kwamba jina hili Bakka ni jina la mahala iliyopo Al-Kaaba, yani ile Al-Kaaba yenyewe, mahala pale popo Al-Kaaba ndiyo Bakka. Na ukijaribu kuangalia riwaya utazipata kwamba ile sehemu inayoizunguka Al-Kaaba na sehemu zilizokuwa kando kando yake zile ndiyo Bakka, na ndiyo maana Al-Kaaba ikaitwa kwamba nyumba ya kwanza iliyowekwa Bakka, tukatafsiri Kiswahili katika bonde la Bakka. Kwa hiyo ina maana ile sehemu inayoizunguka Al-Kaaba na mahali iliyopo Al-Kaaba, sehemu hili ndiyo Al-Bakka. Na hii inakwenda sambamba tukisoma baadhi ya riwaya kwamba neno Bakka ni vile vile moja ya maana yake ni ule msongamano na watu kuvutana katika area ile. Nadhania tutakuwa tumefika mwisho wa kikao chetu cha nne ambacho tumezungumza majina ya Makka ndani ya riwaya, ndani ya hadithi. Kikao chetu cha tano, Mwenyezi Mungu akitupa nguvu na taufiki, katika darsa hii ya hija na umra katika kitabu na sunna, tutazungumzia majina ya Makka wanavyoyazungumza wasomi wa lugha na wanahistoria. Tutakuja kuona kwamba duniani hakuna mji umeitwa majina mengi mno kama vile mji wa Makka. Mwenyezi Mungu atupe taufiki na atupe uwezo mwaka huu twende tukaizuru nyumba yake takatifu na kuweza kufika katika mji wa Makka. Mwenyezi Mungu, wale ambao atawaruzuku kwenda ibada ya hija na kufanya ibada hii, Mwenyezi Mungu aikubali ibada yao. Wale ambao watafanikiwa kwenda mwaka huu, Mwenyezi Mungu awapeleke salama na awarudishe salama. Na Mwenyezi Mungu vile vile awaondolee aina zote za matatizo na maradhi katika ardhi ile. Kama mnavyotambua kwamba kule ni joto kali mara nyingi katika misimu ya hija, na hatujazoea joto lililoko kule, tumezoea joto la kawaida jepesi, kule ni aina fulani ya moto. Mwenyezi Mungu inshallah waondolee aina zote za maradhi, mahoma, vichwa na maumivu, warudi salama salimini katika nchi yao.
Na mahujaji watakapokwenda kule, Mungu awape nguvu na taufiki, awaondolee aina zote za uvivu, waweze kutekeleza ibada zote kwa raha na kwa hali ya starehe. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.